Because the Bible says all has done what? All have sinned.
Kwa sababu Biblia inasema wote wametenda dhambi.
So the way we are all here,
Jinsi tulivyo sote hapa, sisi wote ni wenye dhambi.
we are all sinners. Can you greet your fellow sinner?
Msalimu mwenye dhambi mwenzako.
Now tell your neighbor,
Ambie jirani yako,
your presence here is the true testament of the blood of Jesus.
uwepo wako hapa ni ushuhuda thabiti kabisa wa damu ya Yesu, ya kwamba damu hakika yatenda kazi.
That the blood really works. For sinful men to see heaven,
Kwa wanadamu wenye dhambi kuona mbingu,
surely the blood of Jesus works.
hakika damu ya Yesu yatenda kazi.
For me to preach to you,
Kwangu mimi ni kwamba niweze kuwahubiria, hakika damu lazima ilitenda kazi.
surely the blood must have worked. For me to come again and stand on the pulpit of repentance and holiness,
Kwangu mimi kurejea tena kusimama kwa mambari ya madhabahu ya toba na utakatifu,
I know man would have not forgiven me.
najua wanadamu hawangenisamehe, kwa sababu asili halisi ya mwanadamu, mwanadamu sio wa rehema.
Because the true nature of man, man is not merciful. Man
Mwanadamu
anabeba chuki na fitina.
anabeba chuki na fitina,
Lakini Yesu anabeba msamaha. But Jesus carries the greatest forgiveness.
lakini Yesu anabeba msamaha.
I am not standing here courtesy of man's forgiveness.
Sisimami hapa kutokana na rehema na msamaha wa mwanadamu.
I know men cannot forgive.
Najua wanadamu hawawezi samehe,
They hold grudges for many years.
wanabeba kabisa ile uchungu na kuchuki katika moyo miaka mingi.
But Jesus of Nazareth, my Lord and King, when he met Mary Magdalene,
Lakini Yesu wa Nazareti, Bwana wangu na mfalme wangu, alipokutana na Maria Magdalena
the one who had been chased away from the church,
aliyekuwa amefukuzwa toka kanisani akiwa amejaa mapepo,
full of demons, when Mary recognized Jesus,
Maria alipotambua Yesu alisamehewa na haikukumbukwa tena.
was forgiven, and it was never remembered again. Men forgive,
Wanadamu wanasamehe, lakini kamwe hawawezi sahau.
but they never forget. But Jesus forgives, and he never remembers.
Lakini Yesu anasamehe na kamwe hakumbuki milele.
And the Bible says, just like East and West can never meet again,
Na Biblia yasema kama tu mashariki na magharibi haziwezi kutana,
it's the way the sin that my Lord forgives,
ndiyo jinsi dhambi ambayo Bwana wangu anasamehe
he can never remember again.
hawezi kumbuka tena.
I come to you today to call you to repentance.
Na kuja kwenu leo kuwaita kwa toba.
Jesus forgives and he forgets.
Yesu anasamehe na anasahau.
Mary Magdalene is the true testimony.
Maria Magdalena ndio ushuhuda kabisa halisi.
So, beloved people, I want you to know
Hivyo watu wapendwa, nataka mjue
that worship brings forgiveness.
ya kwamba ibada inaleta msamaha.
It is a good thing, right?
Ni jambo nzuri, sivyo?
So, beloved,
Kwa hivyo wapendwa,
can you turn to your neighbor and be karibu sana? We want you to enter heaven. That's why we are talking this much. We want you to enter. Just come. Don't, you are in the presence. Don't worry. Hi, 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 hi. And then Jesus come and tell them. They told Jesus, teach us how to pray.
na kisha wakaja wakamwambia Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba.
In that teaching, Jesus said, and when you pray, say, our Father, not my Father, our Father.
Katika hayo mafundisho Yesu anasema, wakati mnapoomba sema Baba yetu, sio baba yangu, Baba yetu, kumaanisha
Meaning, the same God you want
Mungu yule yule unayemtaka ndio Mungu ninayemhitaji na mimi.
is the same God I want. Do not kill me.
Usiniue.
We have the same Father.
Tunaye baba mmoja, tunaenda mbingu sawia moja.
We are going to the same heaven. He said, our Father.
Alisema baba yetu.
In that teaching, Jesus taught us to embrace each other.
Katika hayo mafundisho Yesu alitufundisha tukumbatie kila mmoja na mwingine.
He is our Father.
Yeye ni baba yetu.
Whether you are rich and this person is poor, a cripple walking,
Iwe wewe ni tajiri na mtu huyu ni maskini, na kiwete na mwingine anatembea,
the downtrodden,
walio hapa chini wamekanyagiwa chini kabisa, na walioinuliwa juu, waliosoma ambao hawajasoma,
the high and lofty, the learned, the non-learned, they all have one Father.
wote wana baba mmoja, baba mmoja, Mungu Mwenyezi.
One Father, God Almighty. He has a heart to give rain to sinners.
Ana moyo wa kupeana mvua kwa wenye dhambi.
At the same time, he's giving rain to the righteous.
Vivyo hivyo anapeana mvua kwa wenye haki.
Remember, the unconditional love of God
Kumbuka, ile upendo wa Mungu usio na masharti ndio kile kinatuleta kwake.
is what brings us to him. So do not condemn.
Usipate kuhukumu.
In that prayer, he told them, when you pray, say the following.
Katika ombi hilo aliwaambia wakati mnaomba semeni yafuatayo: Baba,
Father, forgive us as we forgive
utusamehe tunaposamehe wengine.
others. Meaning, our forgiveness is squarely relying on our forgiveness to them.
Kumaanisha msamaha wetu kabisa kabisa inategemea msamaha sisi kusamehe wengine.
Listen to me, people.
Nisikizeni watu,
Worship that pleases the Lord
ibada inayompendeza Bwana inakufundisha jinsi ya kusamehe.
teaches you how to forgive. And Mary came
Na Maria akaja
with alabaster jar.
akiwa na ile alabaster jar.
Mary, the sinful woman who was dreaded in church.
Maria, yule mwanamke mwenye dhambi ambaye anaogopwa kanisani, alikuwa tishio kwa kanisa.
Alikuwa tishio. Mary was dreaded.
Maria alikuwa tishio kabisa.
When Jesus entered the house of Simon the leper
Yesu wakati aliingia katika nyumba ya Simoni aliyekuwa na ukoma, ushirika ulikuwa unaendelea.
and fellowship was going on, Mary came
Maria akaja
and the house went silent.
na nyumba ikanyamaza.
And she walked straight and sat at the feet of the Lord.
Akaenda moja kwa moja akaketi katika miguu ya Bwana.
And then when she remembered her sin,
Na kisha alipokumbuka dhambi zake, alianza kuomboleza kwamba machozi yake
she began to weep that her tears were able to water the feet of the Messiah.
yaliweza kuosha na kusafisha miguu ya Masihi.
I want to ask you, you may be weeping loud enough,
Nataka niwaulize, unaweza kuwa unaomboleza ukilia kwa sauti kubwa,
but are you really weeping at the feet of the Messiah?
lakini je, unalia na kuomboleza katika miguu ya Masihi?
Whose feet are you watering?
Ni miguu ya nani unatia machozi?
Because if you water the feet of Christ,
Kwa sababu ukitia machozi miguu ya Kristo, anasema
he said, if this man is a prophet,
ikiwa mtu huyu ni nabii, angejua
he would have known that this person should not be in charge. This one should be suspended.
ya kwamba mtu huyu hapaswi kuwa kanisani, ila anapaswa kutolewa kwa kanisa.
I am finishing in the next 5 minutes.
Namaliza kwa dakika 5 zijazo.
Look at me, people.
Nitazameni watu.
The only church that has come with restoration power
Kanisa la pekee ambalo limekuja na nguvu ya urejesho
is the church of repentance and holiness.
ni kanisa la toba na utakatifu.
But there is possibility
Lakini kuna uwezekano
to sit in the church of repentance and holiness
kuketi kwa kanisa la toba na utakatifu bila kutubu.
without repenting. It is possible.
Yawezekana.
Number two, now that the church of repentance
Ya pili, sasa kwamba kanisa la toba inafundisha toba,
is teaching repentance, who are they who will run to that church?
ni kina nani watakaokimbia kwa kanisa hilo?
Sinners.
Wenye dhambi.
We have all come
Sote tumekuja
at the feet of our master
katika miguu ya Bwana wetu tukiwa na udhaifu wetu.
with our weaknesses. Stop focusing on mine.
Koma kabisa kulenga kwa udhaifu wangu.
Yours is already too big for you.
Yako tayari ni kubwa kabisa kwa ajili yako.
I know I am a sinner.
Najua mimi ni mwenye dhambi,
That's why I went to repentance.
ndio maana nilienda kwa toba katika madhabahu ya Imara, ambayo yamaanisha
Imara altar. Which means when people come to church,
watu wakija kanisani
they have come to seek for the mercies of God.
wamekuja kutafuta rehema za Mungu.
Stop pointing fingers.
Koma kabisa kuwanyoshea vidole.
Where were they supposed to go?
Walikuwa wanapasa kwenda wapi?
You know, Magati is covering sin.
Unajua Magati yanafunika dhambi.
I don't cover. My blood cannot even cover a sin of a cockroach.
Dhambi yangu hata haiwezi funika dhambi ya mende.
I am not covering.
Sifunike.
I am only showing people that mercy works.
Naonyesha tu watu ya kwamba rehema inatenda kazi.
I am only telling people that God loves you too.
Naambia tu watu Mungu anakupenda wewe pia, ya kwamba anaitwa Baba yetu, kwamba siendi mbinguni peke yangu, kwamba sote twaenda mbinguni.
That he is called our Father. That I'm not going to heaven alone. That we are all going to heaven. I am only saying you should not be happy when your brother is remaining behind.
Nasema tu usifurahie wakati ndugu yako anabaki nyuma.
Should not.
Usifurahi.
You say in Swahili, I remember that song, you say, usifurahi juu yangu, lakini sasa si adui anymore, adui ni shetani. Usifurahi juu yangu, adui wangu. Then he said,
Mimi
niangukapo mimi, nitafanya nini?
nitarejeshwa tena.
Can you treat your neighbor and muimbie hiyo wimbo asikie leo? Muimbie hiyo wimbo. Ah, ah. Vigelegele. No, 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 no. I say vigelegele. Hapana, hapana, hapana. Vigelegele kwa Yesu. Usifurahi juu yangu, adui wangu. Niangukapo mimi, nitasimama. Do you know who wrote that song?
Je, unajua ni nani aliandika wimbo huo?
His name is David.
Jina lake ni Daudi.
At that hour, Saul was in pursuit of him.
Katika saa hiyo Sauli kabisa alikuwa anamtafuta ili amuue.
At that hour, he had just slept with Uriah's wife.
Katika saa hiyo alikuwa amelala tu na mke wa Uria, na Mungu hakuwa ananena na yeye.
And God was not speaking to him. And the enemies of David were now saying, aha, mara hii amepatikana.
Ama adui wa Daudi sasa walikuwa nasema, aha, this time he has been found.
Do you know that people are so happy when you fall?
Je, mnajua ya kwamba watu wanafurahi unapoanguka,
When you cannot access the presence of God anymore?
wakati mara tena huwezi fikia uwepo wa Mungu?
And Mary Magdalene came and sat at the feet and wept at the feet.
Maria Magdalena akaja akaketi kwenye miguu, akaomboleza na kulia kwenye miguu, akachukua nywele yake,
And she took her hair, the precious hair of a woman,
nywele ya dhamani ya mwanamke,
where a lot of money has been invested,
mahali pesa mingi imewekezwa,
where the Bible called their hair as their glory.
mahali Biblia inaita nywele yao kama utukufu wao.
She took her glory, the precious hair,
Alichukua utukufu wake, nywele yake ya dhamani,
and wiped the feet of Jesus with
akapanguza miguu ya Yesu nayo kama kitambaa cha mkono.
kama handkerchief. And then she took the oil inside the alabaster jar, the most expensive oil.
Na kisha akachukua ile mafuta katika ile chupa ya alabasta, ile mafuta iliyo ya bei ghali kabisa, akaivunja ile chupa, akamwaga katika kichwa cha Yesu.
She broke it and poured on the head of Jesus. And then the disciples of Jesus
Na kisha wanafunzi wa Yesu wakalalamika.
complained. The disciples of Jesus, the closest,
Wanafunzi wa Yesu walio wa karibu kabisa, walio wa karibu kabisa.
the closest. Let me tell you, even Jesus had no friend.
Wacha niwaambie, hata Yesu hakuwa na rafiki.
The closest, the closest complained.
Walio karibu kabisa, walio karibu kabisa walilalamika.
At one point, Jesus is saying,
Kwa wakati mmoja Yesu anasema,
I wish my enemy was the one saying all these things.
laiti gani natamani adui zangu ndio wangekuwa wanasema mambo haya, lakini kumbe ni wewe.
Lakini kumbe ni wewe. The shock of realizing that the closest has betrayed him.
Mshtuko wa kugundua kwamba yule wa karibu kabisa amemkana.
Beloved people, worship that pleases the Lord.
Watu wapendwa, ibada inayompendeza Bwana, ibada inayompendeza Bwana inaendelea Jumapili ijayo.
Worship that pleases the Lord continues next Sunday. Remember today we were supposed to do what?
Worship.
No, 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 no. We were supposed to do in Ahitwa, go tell Israel, what is my fault? We've not gone there. We've not gone there.
Hatujaenda pale bado.
Go ask Israel, what is my fault?
Nenda uliza Israeli, kosa langu ni gani?
Why did it abandon me?
Kwa nini waliniacha?
Why?
Kwa nini?
Why did they have to abandon me?
Kwa nini ilibidi waniache?
Was I not good for them enough?
Je, sikuwa wa kutosha kwao?
That is what we want to do today, but we didn't do it.
Hicho ndicho tulipasa kufanya leo, lakini bado hatujaiguzia.
So, beloved people,
Hivyo watu wapendwa,
I want us to stop there because of time.
Nataka tukome pale kwa sababu ya wakati.
Salimia jirani, mwambie usikose next.